Mambo vipi? Kwa majina naitwa Lilian Frank aka mjukuu wa Profesa Kimambo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena katika kipindi chetu katika channel yetu hii ya Jraww Tz. Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Leo nawaletea pia short story ya dada yetu anaitwa Najma. Nitaenda kusoma story hii kama ifuatavyo. Naitwa Najma. Hapa nilipo nimechanganyikiwa. Mkasa niliokutana nao juzi kwenye gari natamani usije kumpata mtu yeyote katika maisha yote. Ilikuwa hivi. Juzi nilikuwa natoka safarini, nina watoto wangu wawili wa kike, wa kwanza ana miaka 6 na mwingine ana miaka 2. Sasa kwenye gari kumejaa watu, halafu ni usiku. Hata sijui gari lile ilitokea wapi, maana nilipopanda niligundua watu wale hawakuwa abiria wa kutoka kituoni. Niliona ni kama watu waliokodi gari, kwani walikuwa wakionekana kama wametoka kwenye sherehe. Wote walikuwa wamelewa, walikuwa na makelele mwanzo mwisho. Sasa nikapata kiti cha kuketi, lakini sikuweza kupakata watoto wangu wote. Ikabidi mkaka mmoja aliyekuwa ameketi kiti cha mbele anisaidie kumpakata mtoto huyo mkubwa, maana mtoto wangu mkubwa alikuwa anasinzia kwenye gari, na kaka huyo ndiye niliyemwona mstaarabu kuliko wote. Sasa bwana, mtoto huyo wa kike akawa analia mara kwa mara, wakati kaka yule akiwa amempakata, yaani alionekana kama vile hataki. Ila mimi nikawa namkataza kulia. Safari ikaendelea hadi mwisho wa safari, nikashuka na wanangu tukachukua bajaji hadi nyumbani. Sasa ndio nawaogesha wanangu tulale, ndio namkuta huyu mdogo aliyepakatwa, mtoto huyu mkubwa aliyepakatwa kama kachezewa sehemu zake za siri. Jamani, hadi amemwagiwa shahawa. Jamani, yani kaka yule kaipindisha chupi ya mwanangu, kwa sababu pia nilimvalisha gauni fupi. Kweli akamchezea hadi akamkojolesha. Na hapo ndipo mwisho wa story yetu ya dada yetu. Lakini pia tunaona comment za watu mbalimbali ambazo wameongea kuhusu dada Najma. Wapo ambao walimpa pole, lakini wengine walimwambia kuwa wamama wapunguze uzungu kuwavalisha watoto nguo fupi. Ni kweli wazazi wanawavalisha nguo fupi, hivyo wanawavalisha watoto nguo fupi, hivyo inaletea kuwafanya vijana au wanaume kuwatamani watoto wale. Wengine pia walisema wanaume hata akiwa ni baba yake ni marufuku hata kumnawisha mwanangu wa kike. Yaani baadhi ya wamama walikuwa wakiongea na kutoa comment kama hizo. Lakini pia wengine waliwatukana wanaume kwa kusema wanaume hawana akili, na pia hayo ndo madhaifu ya wanaume. Pia na mimi napenda kushare na kucomment kwamba wazazi tuwalinde watoto wetu na tuwatunze. Pia tusimwamini kila mtu tunapokutana naye kumkabidhi mtoto wetu, na tuwavalishe watoto wetu nguo za heshima na adabu ili kuepukana na matatizo yote haya. Nipende kukukumbusha tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha Jraww Tz, don't forget to subscribe, comment, share and like. Asante.